Tuko na Nyigu, Angel Nyigu. Mwanadada bwana ana umaarufu wake mmoja hatari sana. Mimi sijajua udada akiwaza waga, akilala waga anawaza kucheza. Mimi sijui hata muda wa kulala ukifika waga anamwombaga labda Mungu bwana, Mungu usiku usiutoe tu mimi nicheze, nifanye mazoezi yangu ya kudensi.
Sure, kuna siku huwa naomba hivyo, yani natamani kukuche ili niende nikafanye kazi zangu ziishe. Yani sometimes inatokea hivyo, yani bwana mimi sitaki kulala. Nataka kukuche niende nikashoot video, si nikacheze, si nikafundishe, so kwangu yeah, sana.
Wewe unawaza sana kucheza, si ndio? Kwa nini? Unapenda kucheza?
Napenda, ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, kwenye damu, ni maisha yangu, yani napenda sana.
Okay. Angel, mimi tuongee kitu kimoja ambacho watu hawajui.
Yeah.
Wewe unapenda sana kucheza.
Yeah.
Na kabla ya kukutana na Diamond ulikuwa unafanya kazi wapi?
Yeah. Mi nilikuwa nafanya kazi kwenye group ambalo lilikuwa linajulikana sana kama The Best of Kino.
Kidogo Liza.
Ilikuwa inapatikana Kinondoni. So nilikuwa nacheza pale, lakini pia nilikuwa nafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Nilifanya kazi na Vanessa, Rosary, nilifanya kazi na Pamdi, nilifanya kazi na wasanii wengine nimewasahau, lakini sana sana ni msanii alikuwa mkubwa kabla ya kuanza kufanya kazi na wasanii wa WCB. Ilikuwa ni Vanessa.
Vanessa Mdee.
Vanessa, mimi Maz nimefanya naye na wasanii wengine wengi. Yeah.
Kukutana na Diamond au na Wasafi kwa ujumla ilikuwaje?
Ilikuwa ni Queen Darleen alikuwa anatafuta dancer, so nilitafuta tu kama unaweza ukafanya kazi na Queen Darleen, njoo akuone, kama akikukubalia ufanye naye kazi basi utafanya naye kazi. Baada ya kufanya kazi na Queen Darleen ndio wasanii wengine pia wakapenda kazi yangu, nikaanza kufanya nao kazi pia.
Mimi naamini baada ya kuingia WCB hata nguvu ya kufanya mazoezi iliongezeka.
Ya, iliongezeka sana sana sana. Kwanza ni kitu ambacho sikutegemea au sikuwahi kuishi kwamba siku moja ujue mimi nitakuwa hapa. Kweli ilitokea kama surprise tu. Na ilivyotokea sikutaka kupunguza ile nguvu ya kufanya, kwa sababu sometimes watu walikuwa wananiambia labda hii fame unaoipata labda ipo siku itakata. Kwa hiyo mimi walikuwa wananipa motisha ya kuendelea kufanya kila siku. So kila siku mimi naongeza juhudi ya kufanya.
Okay, sawa. Tukiwa stejini ni siku gani Diamond alizingua? Ulizingua wewe alafu akakumind?
Hajawahi kusema kumind, lakini ukikosea anajua, kuna videos anaona, so kuna videos anaona, so anatuambia tu bwana, kitu fulani mmekosea, msikosee. Lakini yuko very serious kwenye kazi yake, hapendi mchanganya, yani hapendi mharibu kazi yake, so yuko very serious.
Okay, sawa. Hivi kwenye ile ngoma yetu ya Ainama, ni Inama au nini? Hivi tulizingua nini pale Kainama?
Wigi lilidondoka pale. Wigi bana. Nilivamia mambo ambayo sio yangu, wigi likanidondoka.
Ilikuwaje?
Basi tu nilitamani kuvaa wigi, mimi nakaa na rasta muda mrefu. So nilitamani kuwa na muonekano tofauti kwa kuwa ile video theme yake ilikuwa sio ya kucheza sana. So nilitamani kuwa kidadadada zaidi. So nilivaa wigi ambalo sio size yangu, matokeo yake ndo likanitoka. Yeah.
Likaruka pale.
Likanitoka tu kama coincidence.
Sasa ukimwambia labda director gani kwamba kuna sehemu nilizingua kwa wakati una edit baba kile kipande kifanya kama unatoa hivi.
Aliona, nakumbuka. As far as mimi nakumbuka, yani sikumbuki vizuri lakini nakumbuka kama aliniambia wewe endelea tu. Na hicho kitu waga kinatokea mara nyingi, mtu anaweza kukosea, anakwambia tu fanya endelea, yani tusikatishe shoti kwa sababu eti wewe sijui kiatu kimekutoka wigi, wewe fanya tu fix hapo tuendelee.
Wigi.
Nakumbuka aliniambia kauli hiyo.
Harmonize aliona wakati mko kwenye nani?
Harmonize kuona, nakumbuka, kwa sababu yeye alikuwa amefocus sana mbele.
Alikuwa anaangalia huko, yani anaangalia kama.
Akuanga, yani alikuwa ameangalia kamera mbele, alafu wigi limenitoka mimi. So mtu aliyekuwa ameniona ni mtu wa nyuma yangu. Dancer mmoja alikuwa nyuma yangu ndo aliniona. Hata wa mbele yangu hakuona.
Kwa wawili ndio waliona na director.
Na director labda na watu ambao walikuwepo nje.
Okay.
Yeah.
Sasa video imetoka alafu wana wetu wana nani wanazengo wakazoom wakaanza kuitumia kwenye mitandao. Ili kilicho matokeo yake ilikuwaje? Ulipigiwa simu na Harmonize, ulipigiwa simu na nani akamwambia hapa nje ilikuwaje?
Sikupigiwa simu na Harmonize wala sikupigiwa simu na mtu yoyote. Ila nilipigiwa simu na mtu ambaye ni mtangazaji, alinipigia simu. Mbona wigi lilikudondoka? Ndo na mimi naenda kuangalia. Mimi nimeiangalia video mwanzo mpaka mwisho sijaona kama wigi limenitoka.
Lakini baada ya yule kuniambia ndo nikasema ngoja niangalie vizuri, ndo naona mwishoni mwishoni kule wigi linanitoka. Kumbe wigi limenitoka. Ndo pale sasa naanza wigi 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 wigi.
Lakini haukuulizwa chochote na mabosi wako?
Hapana, sikuulizwa kitu chochote.
Okay, sawa, tunaenda Kigoma, miaka 10 ya Diamond. Tumefanya kazi na Diamond miaka mingapi vile?
Nimeanza kushiriki kwenye stage performance naye toka mwaka jana, kama sikosei mwaka juzi, lakini haikuwa official ile sana. Mwaka huu nahisi ndo nilianza kufanya ile official. So kama mwaka hivi.
Vitu vinne ambavyo vimeongezeka baada ya kufanya kazi na Diamond.
Fame, opportunities nyingi, kikubwa ni fame, opportunities nyingi, na niseme tu inaniongezea mipa kubwa sana kwa sababu mtu ananichukulia kwa ukubwa zaidi. So napata opportunities nyingi, sio tu hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania. So
Sawa. Tukitoka kwenye kudance na Diamond na nini na nini, tukuje kwenye kazi zako zile za kufundisha madancers, zile clip zako za kuposti nini kwenye YouTube, kwa sababu nimeona una account yako ya YouTube nakufuatilia sana. Naamini company ya Diamond, msaada wa Diamond kwenye kazi yako ukiwa kutoka nje ya WCB ni ipi?
kwanza tu niseme mimi ni mtu ambaye napenda sana kufanya vitu peke yangu. Mimi niko very independent. Napenda sana kufanya vitu peke yangu. So nilisema kwa nini nisijaribu, nitakaposhindwa basi nitaomba msaada. So kwenye dance classes hizi nimefanya mimi kama mimi. In case ikitokea nimefail sehemu na ninahitaji msaada, nitaomba.
Okay.
Yeah.
Wapo kina Mose pale, wapo kina Dumi, si na nani, si ndio?
Kina Moze, kina Bajuni, kina Ima, Zungu, Dumi, wote hao kaka zangu.
Walimu wako wote. Okay, Diamond sehemu gani ambayo huwaga anakuelekeza wakati una dance? Ni stage gani ambayo ashakuelekeza ngumu na uliona du hapa kweli nimefeli?
Niache kucheza. I mean, sometimes ujue mtu ule unakuwa na moves nyingi unatamani zote uzicheze, so anaambia tu just cool down na kucheza hivyo vizuri. Yeah.
Kwamba wewe ulikuwa unacheza unataka kuchanganya vitu vingi sana ama?
Yeah, sometimes unajua ile mtu unatamani kufanya match, so unafanya zaidi na unakuwa unaharibu. So kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua vitu vingi vizuri, ana jicho la kuona kitu kizuri, so anaweza kukushauri kitu chochote na una kikawa sawa.
Okay, sawa. Tunaenda Kigoma, tunaizungumzaje miaka 10 ya Diamond? Kitu gani ambacho nahisi wewe utaendelea utaongeza step? Tuache na Diamond. Wewe nazungumzia Angel kama Angel, miaka 10 ya Diamond. Unahisi utaongeza nini?
Mimi nita experience kwanza. Experience itaongezeka kwa sababu nafanya kazi na msanii mkubwa na vitu vingi najifunza kutoka kwake, sio kwake tu, hata kwa watu ambao wanatuzunguka madensa, na pia yani kikubwa hicho experience yangu itaongezeka kwa kiasi kikubwa.
Tumefanya mazoezi mengi sana kwenye show za Diamonds za wasanii kibao wa WCB na nje ya WCB. Tunaenda kufanya miaka 10 ya Diamonds. Kuna kitu umekifanya kipi ambacho unahisi hujawahi kukifanya umekiona kwa sababu tu ya ile tukio la Kigoma?
Vingine tu ni mtaona stejini, lakini kuna vitu vingi tumeviandaa, vitu vingi tumeviandaa kama dance. Kuna moves nyingi mpya watu wataona, so performance itakuwa kali sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni nani ambao unapenda sana kumfuatilia dancers na nini ambao unapenda sana kumwangalia yani?
Nchini hapa nchini Tanzania ama mimi na Tanzania naangalia kila mtu kwa sababu mimi napenda sana kuona watu wakifanya kitu kizuri, na mtu yote anayefanya kitu kizuri mimi anani-inspire.
Moja na nje.
Na sio kwamba sometimes napatwa na wivu, hey, wow, yule amefanya kitu kizuri. So mimi kwangu yoyote yule anayefanya kitu kizuri lazima nitamfuatilia. So madancers wengi wazuri wengi kwa hapa Tanzania, lakini kwa nje kuna mdada mmoja anaitwa Parris Goebel. Yaani yeye ndo ashai direct ile video ya Sorry ya Justin Bieber. So huyo ni mtu ambaye namfuatiliaga sana. Sasa wale madada kuna kiongozi wao mmoja anaitwa Parris Goebel. Huyo ni dancer mkubwa sana. Yaani yeye ni director wa dance na pia ni dancer.
Sawa.
Yeah.
Angel, waambie wana Kigoma watapata nini?
Wana Kigoma watapata show kali tu. Wasikose kufika yani.